Hivi karibuni tutakamilisha na tumeweka vizuri mambo yote ambayo yanaipa faida Zanzibar kuliko wale watakaowekeza, ili kwa sababu hii ni nchi yetu, hili jambo la muda mrefu, tunataka vizazi na vizazi vije kutambua kwamba serikali yao imefanya mkataba mzuri ili tuweze kupata faida kwa nchi. Ndugu zangu, wako waliosema kwamba pale Malindi sasa hivi kuna tatizo kubwa na kwamba serikali haijachukua hatua za kujenga bandari mpya. Nataka niwaambie, ni kweli Malindi kuna tatizo sasa hivi. Na tatizo lilokuwepo Malindi ni kwa sababu gati ni moja, gati ni ndogo, meli moja inafunga kwa wakati, hakuna sehemu ya kuweka makontena yanayoshushwa, alimradi meli zinakaa muda mrefu na imekuwa inaathiri sana uchumi wa Zanzibar. Ufumbuzi wake ndio huu unaokuja hapa. Tukiweka gati ya kilomita 1 hapa, hata meli 10 zinafunga kwa wakati mmoja. Lakini siku hizi wanasema kuna new generation ya meli. Kuna meli maalumu zinabeba makontena mengi mno. Hakuna gati yoyote katika Afrika Mashariki ambayo zinaweza kufunga. Tunatamani na tunaomba tutakapokuwa tumekamilisha hapa meli hizo zishushe Zanzibar ili makontena yale ndio yaende kwenye bandari ndogo ndogo zilizokuwepo pembeni. Ndugu zangu, tunafanya kazi ya kuimarisha Malindi. Project hii itachukua muda, itachukua si chini ya miaka 2 mpaka 3. Tuna kila sababu ya kuimarisha Malindi na kazi imeanza. Tunayatoa makontena ndani, tunayapeleka Mpigaduri, kule ndio yatakapokuwa yanakaa sasa. Lakini tumeweka kreni mpya pale, tumeweka vifaa vipya pale Malindi na tunabadilisha utendaji wa pale Malindi ili meli isilazimike kukaa siku 5 mpaka 7 mpaka 10 kushushwa meli moja. Tuweze kushusha katika muda mfupi kwa dharura hii tuliyokuwa nayo kupunguza tatizo la pale wakati tunajipanga kuleta bandari huku Mangapwani. Nichukue fursa hii kipekee kutoa pongezi kwa United Group kwa kuwa wa kwanza kwenye bandari ya mafuta hapa Mangapwani. Nimesikia ombi lao, wanasema wanaomba wapate kibali sasa cha kuweza kuuza mafuta kwa meli zinazopita hapa. Hakuna sababu kwa nini tusiruhusu. Tutaruhusu, tutabadilisha hizo sheria, tutaweka kanuni. Zanzibar sasa iwe ni sehemu ambayo meli kubwa zote zinazopita hapa ziweze kuchukua mafuta yao hapa. Sisi tusipoteze fursa hiyo bila ya sababu. Lakini pamoja na yote hayo, lazima tuwe tuna chelezo katika ukanda wote huu wa Afrika Mashariki. Meli zote hizi zinakwenda Mombasa kwa ajili ya kutengenezwa, kwa maana ya matengenezo makubwa, matengenezo madogo, zinakwenda Mombasa na zinapita hapa hapa kabla ya kufika Mombasa. Kwa nini na sisi tusiwe na chelezo kwa ajili ya kuhudumia meli zote za kimataifa? Kwa hivyo, ndugu zangu, tunaposema bandari jumuishi, tunakusudia bandari kubwa ya aina yake, na kwa maana hiyo itabidi eneo lote hili tulifanye kuwa ni mji wa bandari. Hii si bandari tu, ni mji wa bandari. Wapi tumeifikia katika kuyatekeleza hayo? La kwanza, mnaweza mkaona ni muda mrefu kidogo toka tumeingia madarakani, sasa hivi ni miaka 2 na zaidi kidogo, hatujaanza ujenzi huu kwa sababu kwanza walikuwa wanafanya upembuzi yakinifu, feasibility study, imekamilika. Wamethibitisha kwamba uwezekano wa kuweka transshipment hub hapa inawezekana na italipa. Kilichobaki sasa ni kuingia mikataba ya ujenzi na hao watakaofanya kazi hiyo kwa ubia na serikali. Hatukuwa wepesi kukubali haraka haraka, kwa sababu kama kuna jambo tunalitaka ni kwamba mkataba uwe mzuri sana, uwe na maslahi makubwa kwa nchi yetu. Hatutaki kufanya haraka kwenye hilo mpaka tuhakikishe kwamba nchi yetu inanufaika na mkataba huo ambao tutaingia. Lakini vile vile tutakuwa tuna bandari hapa ya mafuta ambayo ndugu zetu United Group ndo ameanza. Tunaambiwa hapa bohari hii inaweza kuhifadhi lita milioni 21. Sisi hata kwenye upande wa mafuta hatukusudii kwamba mafuta yanayoletwa hapa yawe ya Zanzibar peke yake. Kama alivyosema mtendaji mkuu hapa aliotoa risala, Tunakusudia sasa mafuta yatoke Zanzibar kwenda nchi nyingine ambazo hawana bandari. Hiyo maana yake ni nini? Maana yake hata kwenye eneo la mafuta hapa Mangapwani pawe ni transshipment. Kwa hivyo ni mategemeo yangu tukikamilisha kazi hii tutakuwa tuna gati maalum kwa ajili ya mafuta na gesi. Tutakuwa na uhifadhi wa matenki kama haya kuanzia hapa mpaka mwisho wa eneo hili, ili Zanzibar iwe ni sehemu inayohifadhi mafuta na gesi kwa kanda nzima ya Afrika Mashariki na Kusini. Ndugu zangu, mpango wa ujenzi wa bandari jumuishi hapa Mangapwani na Bumbwini sasa tunaweza kusema umeanza rasmi. Umeanza rasmi kwa ujenzi wa miundombinu. Tukizungumzia bandari jumuishi, tunazungumzia kwamba ukanda huu wote utakuwa na bandari za aina mbalimbali. Kwanza tutakuwa tuna bandari ya makontena ambayo gati yake haitopungua kilomita 1. Hiyo ni bandari kubwa sana. Kwa nini tunataka bandari hiyo iwe na gati isiyopungua kilomita 1? Ni kwa sababu hatutaki hapa Mangapwani na Bumbwini iwe bandari kwa ajili ya kuhudumia Zanzibar peke yake. Hapana, tunataka hapa iwe ni bandari inayohudumia kanda nzima hii hapa. Makontena yatoke hapa yaende Mombasa, yaende Dar es Salaam, yaende Beira, ikiwezekana yaende mpaka Durban, South Africa, kutoka Zanzibar. Hicho ni kitu ambacho tunakiita transshipment, yaani bandari isihudumie Zanzibar, ihudumie ukanda mzima wa Afrika ya Mashariki na Kusini. Lakini vile vile tutakuwa tuna bandari ya uvuvi. Tumesema sera kuu ya serikali hii ni uchumi wa bluu. Bado hatujavuna vya kutosha rasilimali za baharini. Kwa nini? Kwa sababu miundombinu haipo. Tunategemea tuwe tuna bandari ya uvuvi ya kisasa ili meli kubwa za uvuvi ziweze kufika hapo na tuweze kuvuna vizuri rasilimali za baharini ikiwemo bidhaa zote hizo za samaki na mafuta na gesi. Kwa hivyo ndugu zangu, tunapozungumza bandari jumuishi tunazungumza bandari kubwa sana ya aina yake. Lakini tutakuwa vile vile na bandari ya bidhaa za nafaka, tunaita grains terminal. Kutakuwa kuna yale maghala yale silos kwa ajili ya kupokea. Leo pale Malindi tunapata shida kubwa kwa sababu kila bidhaa lazima iende pale, na ndio maana meli zinasubiri muda mrefu. Lakini laiti tungekuwa tuna maghala hapa, ingekuwa meli zinakuja zinateremsha ndani ya silo zile, zinaondoka mara moja. Ni mategemeo yetu kwamba tutakuwa tayari sasa kulitoa eneo hili hapa, watu wajenge hizo silos. Sasa hivi bidhaa kama za unga, tuseme za ngano, mchele na bidhaa nyingine za nafaka hazina sababu ya kuingizwa kwenye makontena, zinaweza zikashushwa moja kwa moja kwenye maghala yale, ili tuweze kuondoa tatizo la meli kusubiri muda mrefu pale Malindi.
Wizara hii inawagusa wananchi kila siku, na kwa kweli kuna baadhi ya maeneo bado hatujafikia ile kiu yako. Mheshimiwa, tunakuambia usiwe na hofu, tunakuomba utuamini, na tunakwenda mbio zaidi ya spidi ya kilomita 120. Lazima tuhakikishe maji yamepatikana, umeme umetulia, mafuta yametulia, na mali asili zote ambazo zinahusiana na wizara hii zimekaa kwa utulivu, wananchi wanapata bila matatizo. Na mheshimiwa, nataka ni kwa surprise, hivi sasa ndani ya bandari yetu kuna pampu zaidi ya 190 zinashuka kuweka mpango wa maji sawa ndani ya Zanzibar. Mheshimiwa Rais, wale wanaobeza na waalika kuanzia tarehe 16 mwezi wa 3 tunaanza na Chake Chake, tunaanza kufungua tangi lenye ujazo wa lita milioni 1. Tokea nchi hii iasisiwe halijawahi kujengwa tangi la aina hiyo ndani ya kisiwa cha Pemba. Kwa hiyo tunaanza na Chake Chake.
Mheshimiwa Rais, tunapenda kuishukuru serikali unayoongoza na wewe binafsi kwa kutusaidia kutatua changamoto mbalimbali zinazotukabili katika biashara na kuboresha mazingira ya biashara katika nchi yetu.
Pia licha ya hayo na mafanikio yaliyopatikana, tuna ombi Mheshimiwa Rais kwako. Kampuni yetu ina uzoefu mkubwa wa kuendesha shughuli hizi za biashara ya mafuta toka tulipoanza mwaka 2006. Tumeona fursa katika ukanda wetu huu kwamba katika eneo hili na ukubwa wa kina cha bandari yetu tunaweza pia tukafanya biashara ya kujaza mafuta ya meli za kimataifa. Hii ikawa ni transit fueling terminal, kwamba meli huwa zinabeba mafuta kwa ajili ya kutumia katika uendeshaji wake wa zile meli. Lakini katika ukanda wetu huu ni bandari za Afrika ya Kusini, Durban, ndio wana hiyo facility. Hapa kwetu kwa nini sisi tunaleta ombi hili? Kwa sababu jambo hili linahitaji mabadiliko ya sheria za ushuru wa kiforodha. Ili tuweze kufanya hivyo, itabidi tuweze kutoa huduma hiyo na mafuta hayo yasiwe yanalipwa kodi za ndani, ili tuweze kuwa na ushindani na tutaweza kuwahudumia wateja hao wenye meli hizo.